Na watu na wakaribishe, kwa sababu ya kwamba kuna watu wanataka msaada, na uweze kuwaelezea ambao wewe unanijua kwa sababu ya nini na ni nini ambacho Bwana alitenda kwako. Nataka nikukaribishe kwa sababu ya tuko na mjengo. Wengi wamesema ya kwamba nimehama, bado sijahama. Hata kesho niko hapa saa 8. Nisema ya kwamba watu waje saa 8 kesho, uje na mgonjwa, na nikihama nitakwambia tu, kwa sababu tunaendelea na mjengo. Basi nataka nikaribishe mtu ambaye ananiona, nikashie na yeye neno la Bwana ili aweze kusaidika. Maandiko inasema katika Zaburi 119 mstari wa 105, neno la Bwana ni taa ya miguu yangu, na mahali popote ambapo unaenda ukiwa na neno la Bwana hautajikwaa wala hautaangamia. Nataka nikuambie kitu moja. Katika maisha yako ukitaka kufanikiwa, ujiamini na uamini Mungu. Watu wengi hawana roho ya kujiamini na hawaamini Mungu, na ndiposa wanaangamia. Watu wengi hawaamini Mungu na hawajiamini. Ukisoma kitabu cha Ruthu 2 mstari wa 2 inasema ya kwamba Ruthu akamwambia Naomi, nami nitaondoka niende nikapate kuvuna ngano pahali nitapata kibali. Maandiko inasema bahati ikamwangukia, akaingia kwa shamba ya Boazi. Boazi alikuwa wa familia ya Abimeleki, alikuwa ni wa ukoo wao. Nikwambie kitu moja, hauwezi angukiwa na bahati ukiwa umekaa chini. Lazima uende ukatafute. Hauwezi ukapona kama hutaenda hospitali. Lazima uende ukakute daktari ama ukatafute tiba. Na Naomi yeye hakugundua siri, lakini Ruth aligundua siri. Akajua kwamba kuna nguvu ya kujiamini na kuamini Mungu. Huyu mama alipojiamini, maandiko inasema bahati ikamwangukia na akaweza kuondoka, naye Mungu akaandamana na pamoja na yeye. Basi kuna vitu ambazo hazitafanyika kama we hautazianza. Kuna vitu Mungu hatafanya kama we hautaanza. Kuna vitu Mungu hatafanya kama hautaamini. Kuna vitu Mungu hatafanya kama wewe hautajiamini. Akajiamini na akaondoka. Akajiamini na akaweza kufanikiwa katika maono yake na Mungu kwa sababu alijiamini. Kwa hivyo katika maisha nataka nikwambie, usipojiamini hautashinda, hautatoboa, hautafanikiwa na hautafaulu. Lakini naona Ruth alijiamini na akaamini Mungu wake, na alipoamini akaondoka. Akaondoka naye Mungu akawa pamoja na yeye, kwa sababu maono ni yako, naye Mungu anaingilia kwa sababu wewe unaamini Mungu na unajiamini. Basi nataka siku ya leo, kama kuna jambo ambalo unaona haliwezekani kwako na huwezi ukafaulu, kwanza ujiite mkutano, uangalie kama unaamini Mungu ama unajiamini. Kama hutajiamini hautafaulu. Naona mtu mmoja anaitwa Daudi. Daudi alikuta Goliathi akipiga watu, ndugu zake wakubwa wakapigwa, wakapigwa wote akina Eliabu, hawakumweza Goliathi. Lakini Daudi aliposikia kwamba kuna habari imetolewa na mfalme, yule atakayeua Goliathi atapata kupewa msichana na familia yao haitalipa kodi. Daudi akajiamini na akaamini Mungu. Alipoenda akashinda Goliathi. Inawezekana ya kwamba kwenu hakuna mtu aliweza kufaulu, lakini najua ya kwamba ukiamini Mungu na ujiamini utafaulu katika jina la Yesu Kristo. Ukiamini Mungu na ujiamini. Kuna roho ambayo imegandamiza watu sana, watu kutokuamini.
Watu kutokujiamini, hawaamini Mungu, hawajiamini. Number 2, imani, faith. Mambo yote utakayofanya kwa imani utashinda, hata kama una pesa, hata kama una msaidizi. Ukiamini tu, ni kama cheki imeandikwa, hata sio cheki, ni kama kitu ambacho pesa umepata, ni kama simu. Naamini nitanunua simu, already umenunua. Imani inavuja, imani inaondoa milima, imani inaondoa magonjwa. Maandiko yanasema katika Waebrania 11 mstari wa kwanza, walipoamini wazee wa kale, Ibrahimu, Rahab, mtu anaitwa, kuna Ibrahimu, Enoko na kuna mtu anaitwa maandiko yanasema ya kwamba walipoamini Mungu walifanikiwa. Hata Rahabu ni maraya alifanikiwa. Ni Waebrania 11 inasema kwa imani Abeli alitolea Mungu dhabihu bora zaidi kuliko Kaini. Kwa imani alishuhudiwa kuwa mwenye haki, Mungu mwenyewe akazishuhudia sadaka zake. Kwa imani bado inaonekana, ingawa amekufa, inaonekana, inanena na inaongea. Mi nataka niongee na mtu asubuhi ya leo, nikwambia kwamba ukiamini, sitaki uwe na kitu na sitaki uwe na pesa, lakini nataka uamini leo. Wewe ni mgonjwa, nataka uamini leo. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili 5 mstari wa kwanza, Naaman alisikia habari kuna mtu anaponya, akaamini na akaondoka. Alipoenda pale, maandiko inasema alipofanya kama nabii alivyosema, aliweza kuponywa ukoma. Salimia mtu mwambie, ukiamini leo maisha yako haitakuwa ya kawaida. Ukiamini leo maisha yako haitakuwa ya kawaida. Kwa hivyo ningetaka ya kwamba nikwambie, yote ambayo unaona kwa macho, yote ambayo ni magumu kwa macho yako, yote ambayo unaona ni mazito kwa akili zako, nataka uamini Mungu utashinda. Sema amen. Uamini Mungu na uweke imani. Mi naamini Mungu, kesho hautakuwa hivyo ulivyo. Hautakuwa hivyo ulivyo. Salimia mtu mwambie hautakuwa hivyo ulivyo. Mwambie kwa kabila yako ndugakorwo ũguo uri. Ya, mwambie kwa kabila yako hautakuwa vile ulivyo. Kwa sababu Mungu anataka mtu wa kuamini tu na mambo iweze kubadilika. Sema amen. Kwa hivyo ninataka nikwambie wewe uko mbali. Kuna watu wanasema nimehama, sijahama, ni kujenga na jenga. Hata kesho kuja saa 8 nitakuwa hapa, nimekupatia masaa 2. Kisha naondoka, tunaenda kwa mjengo. Watu wa kujitolea, nahitaji chuma, nahitaji watenda kazi, nahitaji pesa, kwa sababu huwezi jenga bila pesa. Najenga kuwataika. Naamini Mungu, hiyo ni studio, ni television. Kisha nihame, nitaenda Nyamakima, na kisha nitaondoka niende sehemu za Mombasa Road. Kuna kiwanja pale Mombasa Road, taenda kujenga mega church, na Mungu wa uzima atatubariki. Sema amen. Salimia mtu mwambie tunaenda. Kwa hivyo yale ambayo unaona ni magumu, amini Mungu. Nataka tuabudu Mungu kwa nyimbo moja tu, kisha niwaombee, niwahudumie, na Mungu wa uzima atawabariki. Mtu aseme amen. Halo, salimia mtu mwambie unahitaji pesa. Unahitaji pesa. Hata wengine si wagonjwa hapa, ni pesa hawana. Hebu angalia mtu mwambie wewe ni pesa hauna tu. Wewe hata sio mgonjwa. Wewe ni pesa hauna. Sema amen. Basi nataka tuabudu Bwana kwa nyimbo moja, kisha niwahudumie pale, alafu tuondoke. Basi niko hapa hata kesho saa 8, na Mungu wa uzima awabariki. Simama miguu yako.
Uinue mikono yako tuabudu Bwana. Kuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Unajua
Mwingine aliye kama wewe,
Bwana aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine.
mwingine aliye kama wewe.
Hapa nimesimama na kule ninakwenda, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Unajua
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe,
Bwana wa mabwana aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine.
aliye kama wewe.
Siku nitaondoka, nitabaki nilisema, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Unajua
Hakuna Mungu mwingine
Bwana aliye kama
kama wewe,
hakuna Mungu mwingine aliye kama.
aliye kama wewe.
Anaweza Baba, anaweza huyu Baba, anaweza Bwana wa milele anaweza, wewe unaweza, nawe Bwana anaweza, anaweza, anaweza,
Anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana,
anaweza Baba, anaweza Bwana wa mabwana, anawe Bwana anaweza,
anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana.
anaweza, anaweza, anaweza. Bwana wa mabwana unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe,
Hapa nimesimama, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili ule ninakwenda, unastahili kuabudiwa. Ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, hapa nimesimama, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili kule ninakwenda, unastahili. Inua mikono yako mwambie Bwana, astahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana uniponye, unastahili kuabudiwa. Ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili kule ninakwenda, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili hapo nyumbani, unastahili Bwana, unastahili yote unaweza, hakuna kitu hauwezi Bwana, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili. Inua mikono yako hata hapo nyumbani ili kuabudiwa, unastahili yale umetenda. Ponya Jehova, unastahili Yesu, unastahili, unastahili. Najua unaweza Bwana, hakuna Kama wewe Bwana. Naomba kibali mbele zako Bwana, naomba ukanisaidie, naomba ukasaidie watu wako Bwana. Baba, tazama wamekuja, hata wengine wanatazama Bwana katika televisheni zao Bwana, ninaomba ukawafikie Bwana, huyu mama aliye mgonjwa, huyu mzee aliye mgonjwa, huyu mtoto aliyepagawa, naomba kibali chako Bwana, umponye tu Jehova. Hakuna kama ye Jehova, unastahili sifa, unastahili, unastahili. Naomba Bwana utusaidie kule hatuwezi Bwana, hatuwezi chochote Bwana, usipokuwako Jehova, usipokuwa nasi, usipoandamana nasi, tembea nasi Bwana, tutembee na mbingu iliyofunguka Jehova. Naomba ukasaidie. Kuna mtu ananitazama hako hospitalini Bwana, naomba ukaokoe, okoa. Umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, Bwana,
Umeinuliwa umeinuliwa, umeinuliwa,
Bwana wa mabwana, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa Mama Bwana, umeinuliwa juu, umeinuliwa Bwana,
umeinuliwa, umeinuliwa umeinuliwa juu, sana, umeinuliwa juu,
umeinuliwa kwa mambo yote, umeinuliwa,
juu,
umeinuliwa juu sana, Bwana, umeinuliwa kwa mambo yote, umeinuliwa Bwana, umeinuliwa juu sana, Bwana,
umeinuliwa umeinuliwa sana, umeinuliwa juu,
umeinuliwa kwa waibaji, umeinuliwa Bwana, umeinuliwa juu sana,
juu, sana, umeinuliwa
umeinuliwa kule ninajenga Bwana,
umeinuliwa umeinuliwa sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa
juu Bwana, hakuna hakuna mwingine, umeinuliwa. Kila mtu aombe, mwambie Bwana, inuliwa juu, umeinuliwa juu, umeinuliwa hata hapa Mwiki umeinuliwa, umeinuliwa sana,
umeinuliwa juu,
umeinuliwa kule Amerika, umeinuliwa, umeinuliwa juu sana, Bwana umeinuliwa kule gerezani, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana,
umeinuliwa
umeinuliwa. Inua mikono yako hata kama uko gerezani, hata kama uko hospitalini, mwambie Bwana niokoe, niokoe sasa. Mtumishi wa Bwana anapoenda kuongea, Baba, anga hii yangu ikabadilike. Hata mfalme wa falme, wale wako gerezani kule Saudi Arabia, kuna watu wanalililia kwa mitandao, wamefungwa jela, hawajui wafanye nini. Naomba kibali chako Bwana, waokoe kwa sababu ni Jehova. Inua mikono yako, natuma malaika wa Bwana akawaokoe, malaika wa Jehova akawaokoe, malaika wa Bwana na kutuma pale pale hospitalini. Baba, ninaomba huyu mama analia, naomba kibali chako Bwana, naomba kibali chako Jehova, msaidie, neema yako ikamtoshe, neema yako ikamtoshe. Inua mikono yako sasa, ninaachilia uponyaji, naachilia ukombozi, naachilia ushindi, naachilia mamlaka mapya, naachilia bendera yako ikawekwe juu, walikuweka chini, naachilia kibali. Nabii wa Bwana anapoongea, madhabahu yako ikabadilike, ukatembee na mbingu iliyofunguka kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, wewe ni mgonjwa, naachilia uponyaji wako, naachilia Ukombozi wako. Wale wamezibwa macho, my Father, yule dada au kule Nyeri, Baba ninaomba hiyo uko, my Father, maroho ya kansa na kukemea kwa jina la Yesu, maroho ya kansa na kukemea, maroho ya sukari na kukemea, pressure ondoka kwa jina la Yesu. Kuanzia leo waache huru watu wa Bwana. Asante. Inua mikono yako, elekeza kwa televisheni yako. Baba ni asante, watu wa mfalme wa falme, na uponyaji na ushindi. Kuanzia leo Bwana wafungulie milango, roho ya kushindwa iondoke, na vunja kila mikataba ya shetani. Asante Bwana kwa maana utatenda, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba atakuamini. Mtu aseme amen. Pigia Bwana makofi mazuri na Bwana uzima akubariki. Basi watu wa kuokoka, unaweza ukainua mkono wako moja moja, weka kwa kifua. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kutoka leo nimeokoka na nimekiri Yesu ni Bwana. Inua mikono yako. Bwana asante, watu wameokoka mfalme, wacha wakaumbike mfalme wa falme, wawe viumbe vipya, navuja mikataba na mambo yote iliyonenwa kinyume chao. Walizaliwa na maroho, mfalme wa falme. Baba, naomba wakaondoe kuanzia leo, watembee kwa mbingu iliyofunguka. Asante kwa maana utatenda, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba atakuamini. Sema amen. Basi tafuta kanisa inayoabudu kwa roho na kweli, na Mungu wa uzima atakubariki. Basi unaweza ukashika sadaka yako. Sijui kama unajua meaning ya sadaka. Maandiko inasema tusiende kwa Mungu kwa mikono mitupu, na Bwana wa uzima atakubariki. Basi hapo kesho utanipata saa 8 hapa, utanipata saa 8, niko na mjengo pale. Basi nimewapatia nafasi, sijahama, niko hapa, sijahama, niko hapa. Kuja kesho saa 8 na mgonjwa, nitakuwa na ibada ya masaa 2 ama moja na nusu. Ukija uje saa 8 kamili. Uko na mgonjwa, kuja saa 8 kesho utanipata hapa. Kisha nikimaliza nitaenda pale kwa mjengo, na Bwana wa uzima atawabariki. Basi inua sadaka yako. Bwana asante, wewe ni Mungu ishiye milele. Sadaka hii Bwana wabariki na uwainue Jehova, mikono yao ipate baraka na ushindi. In Jesus name, sema amen. The grace of our Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Spirit be with us now and forevermore. Amen. Mungu wa uzima awabariki. God bless you. Weka sadaka yako hapa. Weka sadaka yako hapo. Mungu wa uzima awabariki na wahudumia, ili kisha tukimbie pale